Mbele yangu niko na Shaban Iddi Chilunda, mshambuliaji wa Azam FC, lakini pia na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Amecheza vilabu kadhaa Azam FC, Tenerife Hispania na CD Zara, baadaye akarejea Azam na akaenda Morocco, sasa hivi amerudi tena nyumbani yuko Azam FC. Chilunda, wengi wanatamani kufahamu nini kimetokea kikamrudisha Chilunda nchini, kwa sababu Watanzania wengi wamekuwa na shauku kutamani kuona wachezaji wa soka wa Tanzania wanaongezeka nje ya nchi, lakini wewe tumeona pia umerejea sasa hivi nchini.
Kitu ambacho kimetokea kwangu sio kitu kigeni kwa mpira wa sasa hivi. Kwa sababu gani? Kila mtu anacheza mpira, mimi sina kazi nyingine ambayo nafanya. Kazi yangu mimi ni football, umeona? Kwa hiyo natarajia ninapoenda sehemu nipate kile ambacho kitu nimekubaliana nacho kwenye contract yangu na timu, umeona bana? Ina maana nisipopata kile pale siwezi kusurvive, sababu mimi kazi yangu ni mpira, umeona? Alafu nina familia nyuma. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea, nimekuwa na contract ya 3 years na ile timu, alafu kila mtu ana matakwa yake na timu. Mimi vitu ambavyo nimekuwa vimeorozeshwa na wale waka agree nikasaini contract hawakutimiza. Nikaendelea kufuatilia pia havikutimizwa. Basi mimi nikaamua ku cancel contract sababu ukiangalia kuna watu wananitegemea nyuma yangu. Umeona bana? Kwa sasa ikiwa mimi sipati kile kitu ambacho natakiwa nikipate, sababu kucheza nilikuwa nacheza, naanza, nafunga, umeona? Lakini wao hawatimizi kitu ambacho mimi wanatakiwa wanifanyie. Na kama nilivyosema na familia nyuma, watu familia yangu inanitegemea. Nifanye kazi yangu, nipate kipato, niweze kuendesha mambo mengine, si unaona? Kwa hiyo sasa mimi siwezi nikakaa sehemu ambapo sipati kitu ambacho natakiwa nipate.
Kitu gani hasa, ni mshahara, ni bonus au stahiki za usajili?
Vote, mshahara, bonus, hivyo.
Una muda
Signing fee.
gani labda ulikuwa hujalipwa mshahara
Nilipita zaidi ya miezi mitatu.
na hakuna taarifa yoyote au Mungu anasemaje?
Hamna, sasa ikitokea vile na maana utazidi kuongea nao. Bana nini unaambiwa kesho, wiki ijayo, sijui nini nini. Ina maana muda ukishaisha. Sio muda ukishaisha. Yaani mimi nishakwambia na familia. Natakiwa ni familia yangu niendeshe kwa kazi yangu. Sasa haiwezekani mimi mama yangu anasema mwanangu yuko Morocco anacheza mpira alafu simletei kitu, mimi haina faida ya kucheza kule. Hata kama mtu mwingine anafurahi mimi nacheza nafunga, lakini inakuwa sio maana yake. Wao wapate na mimi nipate. Kwa hiyo ina maana mimi nikiwa wanapata wao tu mimi sipati, hiyo sio, mimi siwezi. Alafu siwezi nikakaa sehemu mtu anasema bora ukae kule kule, wakati mimi sioni manufaa ya kukaa kule. Nacheza ndio, lakini silipwi. Sasa nitafanyaje?
Chilunda, umekuwa ulienda Hispania ukacheza vilabu viwili Tenerife na CD Zara, afu baadaye ukarejea nyumbani. Kwa Tenerife yenyewe ilitokea nini?
Tenerife mimi nilikuwa nimeenda kwa mkopo, sikununuliwa kama nilivyokuwa Morocco. Kwa hiyo hiyo ilitokea kati ya klabu yangu ya Tenerife na klabu yangu ya Azam. Ilifika kipindi wao wenyewe waliwasiliana, basi ikabidi nirudi. Mimi sikuwa na uamuzi wowote juu ya kwamba kurudi hapa kwa safari ya Spain. Klabu yenyewe Azam ndio ilidecide. Kwa hiyo na mimi sikuweza kuongea kitu chochote, na kama unaangalia sikuweza kuongelea kitu chochote hili swala. Kwa hiyo mimi nilirudi kama ilivyotakiwa na klabu yangu nirudi, sababu nilikuwa na contract nao na nimeenda on loan kwa mkopo. Kwa hiyo itakiwa nirudi.
Ni Watanzania wengi au vijana wa Tanzania wengi Watanzania tunatamani kuona wanaenda nje, lakini pia nanyoa ndoto za kwenda nje. Kitu gani ambacho sasa hivi ukipewa nafasi ya kumshauri kijana ambaye ana dream kwenda kucheza soka nje akizingatie kabla ya kwenda?
Kitu cha kwanza hiyo, angalie wakala ambaye anamtafutia hiyo timu ni ofa kweli imetoka kwenye timu, sababu isije ikawa akasumbuliwa. Unajua sasa hivi mawakala wengi sana. Kwa mtu wakala mwingine ili akupate wewe anakuambia nayo timu hivi na hivi, kwa wewe unaweza mawakala labda watatu wanakutafuta, unaweza ukamwacha huyu wa uhakika ukaenda kwa yule labda kwa vile kakutajia nchi ambayo ni kubwa, umeona? Kwa kitu cha kwanza make sure ni deal imetoka kwenye club kweli ambayo unaenda na kabisa umeona approve kabisa, leta kwenye club na tunamhitaji mchezaji fulani, mchezaji fulani, na wewe ndio unaenda. Kitu cha pili, mpira tofauti of course ipo, siwezi nikadanganya kwamba hamna tofauti kubwa, sijui nini nenda kacheze maneno ya nani maskani, hamna. Tofauti ipo. Mpira professional inategemea na nchi ambayo unaenda, level tofauti na kwetu, viwanja viko vizuri. Kwa of course ni kujituma tu, kumuomba Mungu kama una talent, hata kama una talent mpira utaivo. Kuna watu wengi hawana talent wanacheza. Kwa hiyo ndio hivyo, mazoezi, kujituma, Kumuomba Mungu, lakini mpira hauko tofauti, hauko sawa na mpira wa nyumbani. Yaani hicho ndio kitu ambacho cha kuweka akilini.
Kwa kweli ilikuja barua Azam au ni agent tu kutafuta?
Mimi imekuja barua ya Azam na mpaka nimeondoka. Mimi siondoki sehemu bila kuwa na uhakika. Lazima nione imetoka kwenye timu, maana ni yote haya timu off naenda.
Sawa, umevunja mkataba, umerejea nyumbani na mishahara ambayo unadai maana yake ni haki yako kwa sababu ulifanyia kazi. Labda kuna prosesi zote ambazo umezifanya kuhakikisha unapata stahiki zako zilizobaki.
Sababu process lazima uzifanye, ndio maana mimi mpaka niko free sasa hivi. Lazima uende FIFA, uwasilishe nani zako, uwasilishe malalamiko yako, alafu wale wanapewa siku 15 wakulipe pesa zote. Ina maana wasipokulipa mkataba ndio umevunjika. Ndio kitu ambacho kimetokea kwangu. Baada ya kuambia kimdomo mdomo tu, unajua ile simu nini nini, mkikutana hawajatimiza. Mimi ikabidi niende FIFA. FIFA wakawapa tena siku 15 wanilipe mimi. Kwa wale hawakufanya hivyo. Kwa contract imevunjika. Na mimi kabla ya kwenda FIFA nilikuwa nimepata ofa zingine. Nilivyoona hapa usumbufu mambo ya kulipana. Sababu sio timu zote, hiyo nataka niweke pia wazi kwa Watanzania na wachezaji wa Tanzania. Sio timu zote, labda tuseme mtu ataona interview hii atasema, kwa vile bana mbona Chilunda hajalipwa miezi kadhaa mimi siendi. Sio timu zote ambazo zinakuwa hivyo. Timu zingine zinalipa fresh tu, lakini inategemea na timu ambayo ipo. Yani sio timu zote, yani nadhani umenielewa, sio timu zote. Kwa mtu asiogope kwenda akajua Morocco naenda, sio timu zote ndo zina mieyusho ya hivyo. Umeona? Kwa mimi nikapata timu nyingine. Nikamwambia wale hivi, mimi sitaki pesa zangu nazowadai, sitaki chochote. Naombeni tu karatasi yangu ITC yani. Nipeni tu kwa mimi hela nimewasamea, nipeni karatasi. Wao wakakataa, sina nataka ubaki. Nabaki vipi sasa mimi? Sipati ninachostahili nipate, na mimi nina familia, wao tunalifanyia kazi. Kwa muda unaenda, muda unaenda. Basi na mimi wale wakakataa, na usajili sehemu nyingine umefungwa. Zilikuwa nchi kama tatu hivi, Algeria, Morocco na Israel. Umeona? Kwa hiyo kama muda usha nini, mimi nikasema kwa mimi mmeni nanilia deal yangu, basi na mimi nataka pesa zangu. Ndio kitu ambacho kimetokea, ndio maana nikaenda FIFA cancel contract, na process zote ziko zinafuatiliwa kwamba malipo yatalipwa tu.
Chilunda, kwa kilichotokea imekuvunja moyo kutaka kwenda nje tena au ndio basi na wewe unacheza soka nchini tu?
Hapana, mimi ukiangalia mimi ni kijana mdogo sana. Siwezi nikavunjika moyo kwa mapema hivyo, yani mapema sana hapana. Kitu ambacho kimetokea tu, nimekaa na familia yangu, nimeshauriana nao, ingawa ofa zilikuwepo, ikabidi niambie tuliza akili kwanza, sababu unajua leo hii umeenda FIFA. Sisemi kama klabu zote ndizo ziko hivyo, nitatoka nitaenda timu nyingine nao labda wataniletea usumbufu kama huu, kwenye akili yangu itakuwa yani itakuwa sitokuwa sawa. Umeona? Kwa pumzika nyumbani ucheze, na timu ipo ya kucheza, pumzika ucheze. Na wenyewe walinifuata kabla sijafanya maamuzi, kwa ndo nikawaambia, nikaongea na familia yangu bana, kwa hivi na hivi, wakaniambia basi wewe pumzika kwanza nyumbani, umri mdogo, tuliza akili yako, unaondoka na akili mpya. Kwa ndo kitu ambacho kimetokea.
Sasa hivi kwa Azam una mkataba muda gani?
Mimi Azam nimesaini mwaka mmoja.
Kwa baada ya hapo utaanza
Nitaanza kuangalia mambo mengine, lakini sio kwamba nimechoka nje nimekata tamaa, hapana. Sijaweza kukata tamaa na muda bado upo na nitaondoka inshallah.
Chilunda, kwa Morocco vilabu vikubwa kwa maana labda level kama Simba na Yanga kule ni Raja Casablanca na Wydad. Labda nje ya vilabu hivyo na vingine havijiwezi kiuchumi au?
Kila klabu ambayo iko ligi kuu inajiweza, sababu kila mcheza, ina maana contract mtu anasaini, mnakubaliana. Awali hawezi kukupa wewe kwamba tutakulipa sijui pesa ngapi alafu hawana. Kwa mpaka mmesaini ya contract na pesa yako ambayo unataka, ina maana pesa ipo. Kwa hiyo iliyobaki tu ni usumbufu usumbufu hapa na pale.
Chilunda, kuna story ambazo zilisikikaga kutoka kwenye moja kati ya page Hispania kwamba uliondoka CD Zara baada ya kugundulika una tatizo la kiafya labda kwenye moyo. Habari nyingi zikaonekana, tukua tumepata nafasi ya kusikia upande wako kwamba kuna issue kama hiyo.
Hapana, mimi sina tatizo la moyo, afu sijawahi kuwa na tatizo la moyo. Kwa kilichotokea kule, unajua mimi nimekuta kule hali ya hewa sio mzuri. Kulikuwa na snow kabisa, yani barafu. Kwa hiyo nilivyokuwa nacheza nikawa napata maumivu ya kifua, na kuna mtu alinigonga sehemu ya kwa nyuma hivi. Kwa hiyo nikawa napata maumivu ya kifua, umeona? Kwa hiyo tukaenda kufanya check up, wakaniambia kuna tatizo fulani, yani kama hata Carvajal nafikiri alipata. Wanaita kadi nini sijui nishasahau. Alipataga na akapumzika, ni kitendo cha unapumzika miezi miwili tu au mitatu tatizo limeisha. Lakini wao wakawa, sidhani sijui nani aliyosambaza hizo taarifa.
Of course ilikuwa imekuwa sio mzuri kwangu sababu nilikuwa nimekosa dili zingine pia. Wananiambia una tatizo la moyo, dili ikija sasa Chilunda tuko kwenye mipango ya mwisho sasa, mbona tumesikia una tatizo la moyo? Wakati muda huo huo nimekuja national team tumefanya vipimo vyote kwa ajili ya kwenda AFCON. Naambia mbona mimi wananiambia na tatizo la moyo, nimefanya kile kipimo sio chini ya mara 4. Lakini sikuweza kuwa na tatizo la moyo. Na sikuwahi, hata mama yangu aliniambia sikuwahi kuwa na tatizo la moyo toka udogoni.
Sasa Chilunda, nikushukuru sana kwa muda wako, labda una nini cha kuambia Watanzania?
Mimi naomba tu waendelee kunisapoti. Sio kwamba nimerudi sasa hivi ndo labda nimeamua ndo nimeisha sio nimefanya nini, hapana. Kila mtu anaelewa. Mfuatiliaji wa soka na mjuaji na ambaye anapenda mpira anajua mimi talent yangu iko vipi, anajua uchezaji wangu uko vipi. Na still na umri mdogo, kwa hiyo nina muda sana wa kuisaidia taifa langu, wanisapoti, kuniombea dua, kila kitu kitakuwa sawa inshallah.